Nakusikiliza unasemaje?
Unajua hakuna kitu kigeni kwako. Mimi kila nikipitaga pale kwenye biashara yako pale nashindwa kukwambia ukweli. Lakini mimi nimetokea kukupenda sana. Tena sana.
Lakini wewe unajua kama mimi mke wa mtu.
Nalielewa hiyo. Ndio maana nikakuita huku.
Sasa kama umelijua umelipata wapi ujasiri wa kuniita na kuniambia mambo haya?
Tatizo moyo. Moyo wangu umeshindwa kuudhibiti, yani kila ninapopita hapa nikikuangalia yani nimeshindwa kabisa.
Ila kama ukijua mapenzi hayajaribiwi. Na mapenzi ni kama majani makavu. Ukiyakanyaga tu yanalia.
Sawa, lakini mimi moyo wangu umenisukuma kwako. Kukupenda wewe sio kosa. Ndio maana hata serikali haijaweka mahakama ya mapenzi.
Yeye umenipa mtihani.
Sio mtihani. Kumbuka hata Bakhresa atembelee gari moja.
Sio semeje. Sawa.
Kwa hiyo umenikubalia.
Nimekubalia, lakini naomba iwe siri. Maana yule jamaa yule Mchaga yule ninavyomjua mimi akija kujua ataongea shati, maana akiongea shati povu linamtoka mdomoni.
Basi mama, hapo umepata hapa. Mtu wa pwani ninapojua kuhenda. Wewe acha. Sasa hivi fanya mchezo utamwacha. Basi sawa. Mimi nashukuru kwa kunikubalia. Nitakutafuta kesho au kesho kutwa. Ili tuongee zaidi.
Sawa, ngoja mimi niwahi basi.
Sawa. Maana yani kama unanitongoza mimi anakata kijiti hapa. Poa basi.
Ndio kwanza unampa mzigo.
Watu wa pwani sisi bwana.